Sikawii sana, naondoka saa hizi, sikawii sana. Kwa hivyo ili kwamba usipatwe na hiyo aibu, tafadhali, tafadhali nakuomba ya kwamba ujikaze, ujikaze, sawa? Tuendelee mbele. Nilikuwa nasema ya kwamba palipo na sheria pana dhambi. Sawa? Palipo na sheria huwa kunakuwa na dhambi. Na ndio maana hata hapa shule wanafunzi wamewekewa sheria. Laiti ingekuwa kuja wakati wowote hapa shule hapa, kama ingekuwa kuja wakati, njoo wakati wowote unapojisikia, hakuna sheria yote hapa. Utasoma hautasoma, shauri yako, hakuna sheria yote, hakungekuwa na makosa. Lakini waliwekewa sheria, ikifika saa 12 uwe umefika, ukikuja saa 1 ni makosa. Na ndio maana unasikia watu walikuwa wanahesabiwa dhambi, watu wanahesabiwa dhambi kwa hiyo sheria inayowekwa. Watu wanahesabiwa makosa siku baada ya nyingine kwa sababu ya sheria iliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Wanaisraeli wakaendelea kung'ang'ana kuitimiza ama kuikamilisha sheria, wakashindwa. Yesu Kristo akaja akasema ya kwamba basi unapomtazama mtu tu ama mwanamke na kumtamani, umefanya nini? Umefanya uzinifu. Sikuja kwa kulitangua sheria, nimekuja kwa kuikamilisha. Yeye pekee aliye mtakatifu, mwana wa Mungu, alikuja kuikamilisha sheria, maana yeye alikuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma Yesu Kristo, alitumwa ili kwamba aje aikamilishe hiyo sheria na aiondoe na alete neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Warumi 3:19 hadi 20, alafu turuke pale mpaka 28. Nimesema kwamba shetani wa usingizi asikunyemelee, maana atakusababisha yeye ndo atakusababisha pata aibu hapa. Soma.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Aha. Endelea.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakaye hesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Haleluya. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wanafunzi.